E bana, tunakumbuka kabisa kuna msemo mmoja hivi unapenda kutumiwa sana na namna ambavyo tunazidi kuishi, watu wengi huwa wanapenda kutumia kusema umuhimu wa mtu huwa hauonekani, unajua eh? Yes, huwa hauonekani ukiwa uko naye. Yaani huwezi ukaona thamani ya mtu pale ambapo unamuona hapo ndani au unamuona sehemu fulani kwamba unajua mimi nikimhitaji nitampata. Ndivyo imekuwa kwa Harmonize ambaye amebahatika kutamaniwa na Wakenya. Nikizungumza kwamba wamemtamani ni kwamba Wakenya baada ya Harmonize kuachia ngoma na Otile Brown na tukaona jinsi ambavyo ngoma iko trending sasa hivi, Kenya iko trending, lakini pia na upande wa Tanzania iko trending. Ni moja kati ya ngoma fulani hivi ambayo watu wameikubali sana. Sasa watu wamekuja wakacomment wakadai kwamba kiukweli wana appreciate Harmonize, na baada ya kusema hivyo wakatamani mwanamuziki ambaye wanamhitaji wao Kenya wamchukue, yani ni Harmonize kutoka TZ. Kwa hiyo muonyesha jinsi gani ambavyo Wakenya wanamkubali sana Harmonize. Hatujui ni kwa nini, lakini ndivyo ilivyo, huo ndio uhalisia na ndicho kilichopo sasa hivi kwamba Wakenya wanamkubali sana Harmonize kuliko msanii yote kutoka Tanzania, na wakasema kabisa kwamba they wish, unaona they wish to pay Harmonize tu, alafu wao Wakenya watupee Akothee for free, unaona eh? Kwa hiyo Wakenya wamesema tuwape Harmonize kwa upendo kabisa, ila wao watatupa Akothee for free. Je, mko tayari Harmonize kuondoka kwenda Kenya alafu sisi tukaletewa Akothee? Hatujajua ni kwa nini Wakenya wameamua kumgawa Akothee for free, yani just imagine. Lakini si wanataka tumtoe Harmonize for love, yani for love no payment, kwa sababu tukitaka watupei kuhusiana na kumbeba Harmonize kumpeleka Kenya tutataka watulipe pesa ndefu sana. So wameomba tu kwamba wao ni bora watupee Akothee for free, alafu si tuwape tu Harmonize for love. Kwa hiyo tunaweza tukamchukua siku tukimuhitaji, yani na vitu vingine kama hivyo. Lakini let me ask you a question na nikueleze tu mambo fulani fulani kwa namna ambavyo sisi tunajua hii industry ina mambo mengi sana, yeah. Yes, na kuna figisu, kuna mambo ya hapa na pale, lakini tumeona Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye amesurvive vita vingi sana na mpaka leo hii tunamuona bado anaendelea kusurvive. Na Wakenya sio kwa leo tu. Then watu wengi sana wanasema ya kwamba wanamkubali Harmonize kwa asilimia kubwa sana wa Kenya. Yaani haijaanza leo wala jana wala juzi. Always huwa wanamkubali sana Harmonize. Hatujajua ni kwa nini, lakini tumekuwa tukiona hata yakifanyika matamasha Kenya, yaani chochote kitakachofanyika kule 254 ni tofauti na respond ya msanii mwingine kutoka Tanzania atakaenda kufanya show kule 254. So tuna appreciate kwamba anakubalika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo love ya 255 kwa Wakenya iko pale pale, wanatupenda na ndio maana walikuwa wanamhitaji Harmonize aende akakae kule, wamemiss na wanatamani mwanamuziki kama Harmonize. Hii inaonyesha basi Harmonize anakuwa sio tu kwa Afrika Mashariki lakini popote pale. Na sisi it's our pleasure tuone msanii wetu akikua, tuone akiitangaza nchi yetu ya kibongobongo zaidi. So Akothee pamoja na Harmonize wamewekwa kwenye kapu moja, lakini mmoja anatakiwa atolewe apelekwe Kenya, mmoja aletwe Tanzania, ambapo Harmonize amehitajika basi Kenya, Wakenya wamtaka Harmonize na kumtaka kumtoa Akothee for free ili wampate Harmonize. Hii ni hatari na nusu. Mimi ni entertainer wako DJ Dodo, subscribe channel yetu YouTube channel notification. Bye.